Kigoma tuna mapafu ya kutosha kwa sababu sisi ni historia tokea miaka ya ukoloni. Lakini napokuwa msituni, mnyama wa aina yoyote kikutana na sura hii hapa, huwa anatafutaga chocho mwenyewe mapema kabla mimi sijafanya maamuzi.
Asante kwa kuendelea kwa mwanafamilia wa Ayo TV na millardayo.com. Ripoti hii inatokea mkoani Dodoma na inahusu michezo, ni kuelekea mechi kati ya Simba na Yanga, yani dabi ya Kariakoo. Tayari shamra shamra zimeanza kuelekea tarehe 11 ambako mechi hiyo itachezwa kule mkoani Dar es Salaam. Mashabiki mbalimbali wameanza maandalizi na leo tunaye shabiki wa klabu ya Simba Zaidi Juma. Yeye ametokea mkoa wa Kigoma. Safari yake ameianza tarehe 17 mwezi Novemba mwaka 2021 na anatarajia kufika tarehe 8 mkoani Dar es Salaam. Tarehe 11 atashuhudia mechi kati ya Simba na Yanga. Hapa anatueleza safari yake ilivyokuwa, wapi amepita na yapi ambayo amekutana nayo njiani. Atasimulia zaidi kile ambacho kimemfanya atoke Kigoma kwa mguu kuelekea mkoani Dar es Salaam. Safari hii kwake ni safari ya tatu, na kikubwa zaidi alikuwa akienda kushuhudia klabu ya Simba ikicheza na Yanga, lakini vile vile timu ya taifa Taifa Stars ikicheza na timu mbalimbali za kimataifa hapa nchini. Ripoti kutokea Dodoma, jina langu ni Malongo Mbeho na huyu ni Zaidi Juma, shabiki wa klabu ya Simba kutokea Kigoma.
Safari yangu mimi imeanzia Kigoma. Kwa majina naitwa Zaidi Juma Nyenyigwa Masudi Alufani Simba, alimaarufu kwa jina la Muha ni Kikoko. Ikikoko ni Tambwe, rais wa mashabiki wa Simba Tanzania, East Africa na dunia. Kama yupo mwingine huyo ajue kabisa kwamba na rais wake ambaye anamiliki ndo mimi hapa mnyama.
Mukoko ni Tambe, manake nini?
Muha ni Kikoko manake Muha ni mnyama. Ikikoko ni Tambwe manake mnyama ni Simba. Na Simba ndio mimi hapa.
Safari ya kutoka Kigoma mpaka hapa umeanza lini?
Safari kutoka Kigoma kuja Dar es Salaam imeanza tarehe 17 mwezi wa 11. Hii ni safari yangu ya tatu kwenda Dar es Salaam kutoka Kigoma, na lengo kuu ni happy birthday. Maana mimi katika maisha ya kuzaliwa nilizaliwa siku ya dabi ya Simba na Yanga. Miaka hiyo ya 80 Yanga alikufa goli 6 aliponiambia mzee wangu, baba yangu mzazi. Kwa hiyo muda mwingi nilikuwa natokea uwanjani na maisha yangu ndani ya wiki starehe yangu ilikuwa ni mpira. Kwa hiyo baada ya kurudisha makazi Kigoma nikajitengea kwamba takuwa na tua yangu kila baada ya mechi ya Simba na Yanga napandisha Dar es Salaam, angalau niwe napata hata mechi mbili kwa mwaka, kwa sababu uwezo wa kupanda kutoka Kigoma kuja Dar es Salaam kufuatilia mechi kila baada ya wiki, hayo ni maisha mengine, labda mzee Mondo anaweza na watu wengine. Kombe hatuachii mpaka 2028 nadhani. Hata babu yangu mwenyewe ameniambia kwamba kombe hadi 2028 ndio tutaanza kuwafikiria wapinzani. Hapa ni mwendo wa makombe mwanzo mwisho. Sasa anakuja kocha kutoka Spain, Madrid huko si Getafe, anakuja kufanya nini zaidi ya kuchukua makombe? Wao wasubirie tu, washindane kupambana na mnyama, mnyama anashindana kuwatafuta wazungu huko mbele.
Nimekuona umebeba bango kubwa. Hili bango umechapisha mwaka gani?
Hili bango nimechapisha kwa hili hapa ni la Simba Day hili. Hili nilikuwa Simba Day Dar es Salaam nikalichapisha, lakini hapo mengi sana yatokea nyuma miaka ya 2010 kuja hadi leo, lakini hili hapo la Simba Day tarehe 18 mwezi wa ngapi? Mwezi wa 9 ndo nililitoa hili, kesho yake naingia kwenye tarehe 19 Simba Day nikaingia nalo uwanjani hili bango.
Gharama za kutengeneza bango kama hili nani anazitoa?
Hizi nagalamikia mimi mwenyewe kwa sababu mimi mwenyewe ndi mdau wa Simba, mimi ni mshabiki wa Simba, hakuna anayemtegemea kiongozi wa aina yoyote wala mwenyekiti wa tawi wa aina yoyote. Najiendesha mwenyewe. Kama hivi leo tunaongea niko Dodoma naelekea Dar es Salaam, natumia gharama zangu zaidi ya wadau wengine kama madereva wa magari ya mafuta, malori, fresh ndio wanaendesha maisha yangu mpaka leo hii niko Dodoma, na Mungu akipenda tarehe 8 9 nitakuwa Kariakoo. Mnyama mwenyewe Muha ni Kikoko, rais wa mashabiki wa Simba.
Tulimuona Mansuri anakimbia kutoka Kigoma mpaka Dar es Salaam. Wewe unatumia njia gani? Unakimbia au unatembea?
Mimi natembea, nikisema nikimbie, sina mpinzani kwa kukimbia kwa hii nchi. Naweza kukimbia, yani mimi nadhani hata kwa siku labda kilomita 150. Lakini mimi natembea na kwa siku natembea kilomita 60. Mimi ni kiboko ya Manara Mzee Mpili kwa sababu mimi ni shabiki mmoja ambaye wananiita mhamasishaji bora Afrika na Tanzania, ambaye najiendesha mwenyewe, sitegemei gharama za mtu yoyote. Niliwahi kusafiri kwenda Dar es Salaam, ambaye itakia nipokee alikuwa ni Haji Manara, lakini alinikimbia baada ya kusikia na kuja ni Muha ni Kikoko mnyama mwenyewe, kwa sababu yeye alikuwa ni chawa, alikuwa na usaliti ndani yake, akaona ikutana na mimi nitaharibu shughuli ambayo alikuwa ameipanga yeye ya kutusaliti sisi. Ndio maana nikaitwa kiboko ya Manara na Mzee Mpili. Mzee Mpili alikuja Kigoma, nikamwambia naomba tukutane. Mzee aliponiona alijamba akajalishia hapo hapo.
Safari ya Kigoma mpaka Dar es Salaam, unatarajia kufika lini Dar?
Da, natarajia kufika tarehe 8, 9 napumzika, 10 napumzika, 11 mzigoni, 12 nachukua treni, Muha ni Kikoko, naondoka mdogo mdogo sasa na kinyonga. Nimekuja kwa miguu narudi na kinyonga. Hapana, ndege siwezi kupanda kwa sababu na kizunguzungu. Naipenda Simba paka naona kizunguzungu. Naona kama nikipanda ndege naweza ikaanguka, nikafa kabla hata sijamuona mjukuu wangu akichezea Simba. Na hamu mjukuu wangu acheze Simba.
Kwa nini watu wa Kigoma mnafanya haya mambo sana, kutembea kutoka Kigoma, kukimbia kutoka Kigoma? Kwa nini hatusikie watu wa mikoa mingine sana sana ni Kigoma? Kigoma kuna nini?
Kigoma tuna mapafu ya kutosha, kwa sababu sisi ni historia tokea miaka ya ukoloni. Wazee wetu walikuwa wanatuambia kwamba walikuwa wanatoka Kigoma hadi Tanga kwa miguu kwenda kulima mkonge, kwenda kutumikishwa, si kubeba meno ya tembo, si na nini. Kwa hiyo hii ni historia ambayo wazazi wetu, mababu zetu walikuwa wanaifanya miaka hiyo. Sisi tumekuja tu kuiboresha kwenye tasnia ya michezo, lakini enzi hizo walikuwa wanatoka Kigoma hadi Tanga, mbeba meno ya tembo, wanaenda sijui kulima mkonge. Yani ni historia na utamaduni wetu sisi Waha. Sisi ndio wanyama wenyewe, wewe wenye nchi ndio sisi wenye nchi.
Huku usoni ni nini? Ni unga au ni nini? Maana tunaona kidogo umeweka vitu mbwembwe zile, ni nini hiyo?
Hizi sio mbwembwe, sawa. Huu ni udongo. Kwetu Kigoma kuna udongo mwekundu, kuna udongo mweupe. Na udongo mweupe unatumika kama kinga kwenye safari ndefu zenye misukosuko, milima na mabonde, wanyama wakali. Ndio unaiona kitu usoni. Vile vile hii tena ni elementi na ilinda ngozi isije ikaathirika na safari ndefu yenye jua kali kama hivi. Lakini inapokuwa msituni, mnyama wa aina yoyote kikutana na sura hii hapa, huwa anatafutaga chocho mwenyewe mapema kabla mimi sijafanya maamuzi.
Umekutana na mnyama gani akakimbia?
Wanyama kama wote mjomba, yani hata hapo tunala tu hapa. Yani achana na huko nilikotoka Kigoma, hapa panala tu mitaa ya Dodoma hii. Nikutana na nyani mmoja mzito, yani ipo kima hichi hapa. Alafu akasimama barabarani akataka vurugu na mimi. Nilimnyoshia kidole mara moja, mwenyewe aitafuta chocho. Mawe yako wapi? Akahama.
Nimekuona umebeba kibuyu, kina maana gani?
Umo kuna tiba asili kama zote, kwa sababu muha asili kabisa ya muha mwenyewe original. Hatumii kidonge kutoka dukani wala sindano. Kila kitu kinatoka ndani ya mti, kwa sababu hapa tulipo tuko chini ya mti ambao nakwambia huu mti unaweza ukatibu magonjwa karibia 20. Huu mti tu ambao uko hapa tumeusimamia. Unaitwa mlumba, unatibu magonjwa karibia 20 kwa namna moja au nyingine.